Hili liwe fundisho kwako na kwa wengine. Tena nasema uelewe, wewe na wengine, hapana kucheza na mimi. Lakini mbaya zaidi, tambua mimi sipendi wanao wawe na mahusiano na mabinti zangu. Sitaki kuona jambo la namna hilo. Nyie pamoja na wanakijiji wengine, sipendi dharau na sipendi watoto wako wanafuatafuata mabinti zangu. Nawasaidia misaada chungu nzima, shule bure, chakula mnapata bure, huduma za hospitali bure, gavana anakusaidieni, halafu polisi hao wanakuja kufuatafuata familia yangu. Tena isitoshe, kuanzia mmeo, nina hasira kabisa na familia ya nyumba hii toka zamani. Huo ndio kweli nakwambia, na huu sasa nasema tena ni mwanzo.
Ndio najua huu ni mwanzo, lakini mwisho unao wewe. Ipo siku utapata uchungu kama ninaopata mimi.
Wewe mwisho ushaona wewe.
Ila muogope Mungu gavana.
Mungu yupi unamjua wewe? Wewe unamjua Mungu wewe? Nachosema uelewe kuanzia sasa.
Nimekubali huu ndio mwanzo, lakini mwisho unao wewe. Mwisho wake utakuja kukiona cha moto wewe. Wewe sio binadamu wa kawaida.
Nashindwa kukusaidia. Kila ninapojaribu nashindwa. Natamani siku zirudi nyuma, tuanze upya baba. Kila ninapojaribu familia yangu inaweka uzito. Najisikia vibaya sana kusababishia haya baba, nisamehe.
Mchumba wangu, hamna haja ya wewe kuendelea kulia. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Nimefanya yote haya kwa ajili yako, na ni kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo wewe kutokuwa na ushirikiano na mtu yeyote haijalishi kwamba mimi nitajisikia vibaya, lakini furaha yangu ni kukuona uko huru. Furaha yangu ni kuona kwamba bado unanipenda na kunipambania. Nikuombe kitu kimoja tu. Kumbuka ile ahadi ambayo tuliwekeana mimi na wewe. Mtu pekee wa kunifanya mimi niweze kutoka, kama sio hapa, hata huko niendako, ni wewe hapo. Nyamaza. Jambo lingine la mwisho, endapo kama sitotoka hapa, naomba muangalie sana mama yangu, muangalie sana mdogo wangu. Unielewa? Nyamaza basi.
Sikujua mapenzi kama yana maumivu, nilishindwa kujua ipi furaha yapi maumivu. Ya mapenzi yanauma, yanauma, yanauma. Nye maumivu Naujua mama, ni vigumu sana mama kumwacha mwana. Mama,
Sura una, shepu una, nuna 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 nuna.
Ndio maana nakupenda msanii wangu.
mama ndiyo nguzo ya mwana.
Mama, eti mimi hapa nilivyokuwaga mdogo kuna wageni walikuja nyumbani wakanidondosha, ndio maana akili zangu haziko sawa.
Be mwanangu. Chandimu, wewe sio taira mwanangu. Tena wewe una akili kweli na hakuna asiyelijua hilo. Mimi mwenyewe nisipokuona sina raha.
Basi mama, endelea kunipata.
Mama, samani, ni muda wa madaktari kufanya kazi yao. Naomba tupishe kidogo.
Nimeshatoka kumpa dozi yule mpumbavu Chandimu, na akirudia tena nitamuua, kwa maana anataka kuidhalilisha familia yetu, na hasa wewe mtoto wangu wa pekee. Usishirikiane naye kwa sababu ana tabia mbaya,
Kusema ukweli baba, mimi siwezi kuendelea naye kabisa. Kwanza ni amezalilisha sana familia yetu, amenizalilisha na mimi naonekana kama nina tabia mbaya. Siwezi kuendelea naye kabisa.
na mimi siwapendi, siwapendi kabisa, yeye, kaka yake Kamugisha na mama yake pia. Na huyu Kamugisha nitahakikisha anaishia jela, hatotoka tena jela kuja uraiani. Na wewe ninavyoona ndio utakuja kuwa mrithi wangu. Basi acha mimi nene akapumzike.
Sawa baba.
Dokta, vipi hali ya mtoto wangu?
Mwanao sasa hivi ameamka na amepata ufahamu. Unaweza kupita kumwangalia.
Asante Mungu wangu.
Chandimu kaumia vibaya sana. Kwa ninavyomjua gavana, hakuna haki itakayotendeka hapa.
Najua siwezi kuonekana shujaa kwa sababu napigana vita isiyoonekana kwa macho. Mama, maumivu ya mapenzi wala hata yaumi, ila kumpenda mtu anayekupotezea ndio kunauma zaidi. Mama, mama, ni bora kuachwa na mtu unayempenda kuliko kuachwa na mtu anayekupotezea.
Abe mwanangu.
Kumbukumbu za mapenzi zingekuwa zinakaa kwenye akili, mtoto wa gavana ningemsahau, kwa sababu akili ni rahisi sana kupoteza kumbukumbu, ila kumbukumbu za mapenzi mama zinakaa kwenye moyo, na moyo ni ngumu sana kupoteza kumbukumbu. Nikuhadisie historia ya limao.
Nihadisie mwanangu.
Zamani lilikuwa tamu kama chungwa, ila limao likaja kuumizwa na mapenzi, limao likavunjika moyo, limao likawa la ugwadu. Mpaka leo limao limekuwa la ugwadu. Ipo siku mama, moyo wangu utakuwa wa ugwadu, utachoka. Najua mara nyingi umenikataza, mara nyingi umenikataza mazoea na mtoto wa gavana, lakini ipo siku moja nitamsahau, kwa sababu kinachoumiza kwenye mapenzi ni mazoea. Mama,
Be,
uchungu na maumivu vinaleta hekima na uvumilivu. Ipo siku mtoto wa gavana nitamsahau. Umesikia?
kweli mwanangu.
Mama, ewa yaumi mapunye wala umi moyo.
Abe,
Mwili mzima mama unaniuma mwanao. Unaniuma. Mama mwili unaniuma.
basi.
Mama mwili unaniuma.
Chandimu, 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 Chandimu. Dokta, dokta.
Cha Mungu Kompyuta ndio mkombozi we.
Laptop mpya zipo kwa bei cheap, desktop kali hazichukui fee, mouse za kisasa na keyboard line.
Karibu sana.
Cha Mungu Kompyuta utatoka na smile.
Nimeulizia ulizia huko. Nilikuwa natafuta kompyuta kwa ajili ya kujisomea, ndo nikaambiwa nije hapa Mcha Mungu kompyuta.
Printer safi za rangi ya black na monitors kubwa kama screen ya truck.
Zipo za aina nyingi laptop za kujisomea.
Flash na hard disk ziko kwa wingi.
Kuna hii hapa HP.
Cha Mungu Kompyuta tunauza kwa kingi. Mcha Mungu Kompyuta, vifaa vya uhakika.
HP.
Mcha Mungu Kompyuta, bei rahisi kabisa.
Vipi kwani?
Ukitaka
Nataka kama ya huyu mdada Milasta.
kutafuta
Wewe Malasta lete. Lete hii. Nataka kama
Acha mtoto huyo naye mteja amrudishe.
huyu kanipiga kwenye mapunye huyu.
Kama unataka kukunja usiseme zipo nyingi. Hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta.
Hii ndo inaitwaje?
Hiyo ni yoga.
Yoga.
Yogurt.
Bei zenu zipoje?
Kwani umejipangaje?
Mimi na bukujelo. Mcha Mungu utaacha ndala. Mcha Mungu utaacha ndala, umenipiga kwenye mapunye.
Bukujero hata pipi ununui. Lakini bei zetu ni nzuri kabisa. 150,000 tu unajipatia laptop yako.
150,000. Bei ya jogoo hiyo. Basi ngoja nikajipanga afu narudi. Na sasa mimi nina tatizo la kusahau. Hizo ofisi zenu zinapatikana wapi?
Kariakoo, mtaa wa Agre na Likoma. Ukifika tu Kariakoo Agre na Likoma, au kama unasahau sana, njoo kanisa la KKT, tupigie namba hizo hapo 0766 24 84 85, au utasahau
Nitasahau, rudia tena tunapata simu.
0766 24 84 85. Kajipange kijana,
Sawa. Kwa hiyo kwenye bukujelo nikiongezea jelo iko 2000 napata.
ila punguza utoto.
Umeona umenipiga tena kwenye mapunye. Namrudishia huyu hapa.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Mcha Mungu Computer ndiyo chaguo lako.
Mcha Mungu Kompyuta, vifaa vya uhakika. Mcha Mungu Kompyuta, bei rahisi kabisa.